Inspekta Mwala, hii gari nasikia iko wapi?
Yes sir. Ndio hii hapana.
Oh, ndio hii.
Yes.
Hebu tutazame. Hii gari ilitembea mwisho lini?
Mwezi na mwezi mmoja.
Iko na shida gani?
Iko na ni mechanical sasa ndio inahitaji kuangaliwa.
Na kama iko na mechanic, uliripoti wapi?
Ripoti ndio nilikuwa nangoja feedback.
Unastahili kuandika barua kwangu direct
Nangoja feedback. Yes sir.
niweze kushughulika.
Ah, wewe huku.
Tutafanya tu kazi.
Hii inamaanisha kuna patrols mnafanya. Alafu nini inafanyika na ile pikipiki? Shida gani?
Hii kate hii ilikuwa na shida kidogo, ilipata kaajali.
Oh, ajali.
Yes, nataka kuipeleka workshop.
Basi kwa nini mnaiweka hapa kwa macho ya mwananchi? Simu peleke kwa workshop nyuma.
Nitashughulikia, nitaambia waiondoe.
Sitaki kuona hivi, cannot accept this. Kwa hivyo hiyo ni ukweli vile wananchi wanalalamika, wanaitishwa pesa ya transport.
Itaondolewa sasa.
Nataka kuona vijana. Wapi wa vijana? Leta vijana wote mara moja hapa.
Right away sir.
Leta mara moja.
Wewe, boss. Habari yako?
Mzuri.
Nikusaidie kidogo.
Ah, hakuna shida. Haikuzima, imezima tu lakini nang'ang'ana nayo.
Okay.
Oh, unang'ang'ana polepole.
Haina shida yote.
Haina shida bwana.
Kwa hivyo iko sawa?
Hii nitapambana nayo tu.
Unang'ang'ana tu polepole.
Ni yako hii motorbike?
Hii ni yangu.
Afisa, pikipiki yangu ni hapa mkubwa.
Eh? Okay. Na huyu jamaa unamjua?
Ah, Musyoka unamjua vizuri sana mkubwa.
Na boss, hii pikipiki ni ya nani?
Hii pikipiki ni yangu hii.
Ni yako?
Musyoka, si hata nikichukua pikipiki ulikuwa hapo.
Kampuni gani hiyo?
Vinegar Enterprise.
Boss, for information hata ni vizuri sana yaani umefanya kazi ikakuwa rahisi. Umesema motorbike ni yako. For information, hii motorbike tumekuwa tukiifuata, imewekwa tracking. Tumekuwa tukiifuata pale yote ulikuwa unazunguka, tumeifuata na hatimaye tumekuja tukaipata kwa bahati mzuri na tukapata pia mwenye ako nayo. Huyu mwenyewe ndio alizima motorbike. Aliweka track na ni yeye mwenyewe ameizima, si ati imeharibika, ndio sababu tuko hapa. Umesikiza? Kwa hivyo na umefanya kazi yetu kwa rahisi sana sababu umesema vizuri ni yako na hata tumepata motorbike yenyewe juu ni wanted, pia wewe of course ni wanted.
Wacha pande nikwambie ukweli. Hii pikipiki ni ya kampuni, mimi nafanya kazi huko.
Hawa ndio wale watu wanajifanya hapa ati wanapatia motorbike na ati unalipa naye purchase pole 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 pole, alafu unajikaza unalipa motorbike. Sasa imebaki kitu kama mwezi mbili, sijui ya mwezi tatu, wanachora hiyo motorbike inaibwa tena, wanauzia mtu mwingi. Boss, hiyo jinga yenu imefika mwisho na cheki tumewajua.
Sasa afande, makosa si yangu. Sasa utaenda kwa kampuni, mimi nitakuachia tu pikipiki uende.
Hapana, sikiza boss.
Wewe, hakuna maneno.
Hakuna pale utaenda boss, unasikiza?
So you are under arrest, my friend.
Eh? Unasikiza?
Lete hiyo mkono.
Naye boss, kuwa mjanja bana. Siende kwa hizi institution ati wanapeana sijui nini ati sijui ati nini for hire ati hire purchase unalipa pole pole. Equity kuna product wameanza inaitwa *247#.
*247#.
Kama ni pesa unataka haraka, wale wanapatia na instant loan. Unasikiza? Instant loan and between 100 to 3 million.
Na hapo sasa haihitaji makaratasi ati kuandikisiana, haihitaji karanta yoyote.
Eh? Sikia.
Malipo ni pole pole.
Angalia hata unaweza chukua tu pale yote kwa simu yako, na hata si lazima uko na smartphone. Pale yote huko tu loan yako nachukua na mambo inakuwa rahisi. Kuwa mjanja bana. Siku nyingine usijaribu vitu kama hizi. Unasikiza? Poa wewe, niaje? Beba hii customer yetu.
Twende twende, sukuma hii.
Inspekta Mwala, asante.
Yes sir.
Najua wengi wenyu wengine mko wameenda kazini.
Yes sir. Wako nje.
Kuna kazi nyingi za beat patrols huko nje, na pia kuna kazi ya shule mitihani, kuescort makaratasi ya mitihani.
Yes. Yes. Shule. Yes sir. Yes sir.
Basi lakini najua ujumbe nitakaozungumzia nyinyi utafikia wenzenu, watapata ujumbe.
Watapata. Yes sir.
Kwa nakuja kuangalia suggestion box niweze kuchukua maoni na maneno yale wananchi wanayosema. Lakini pia na hayo, ni wajibu wetu kufanya kazi kwa kujituma. Lazima tujitolee. Askari, unajua una sacrifice sana kutembea usiku wakati wengine wamelala. Unafanya kazi round the clock. Wewe wakati askari, wananchi wanatoroka kwa tabu, wewe unaelekea kwa tabu. Ni kazi kubwa na ni kazi iko na riski kubwa. Wakati mnazungumza na wananchi, wakati mwingi patianeni hayo maneno, wajue Mambo yanafanyika kweli, lakini munajituma na kujitupa zaidi. Encourage watu kutoa maoni, kama hapa kwa suggestion box, waseme maoni yao. Inasaidia kutengeneza uhusiano mwema kati ya polisi na wananchi.
Na wananchi.
Na mwananchi akiona kwamba maoni yake yamesikizwa na yamezingatiwa, yeye atakuwa wa kutaka kutoa na kusaidia zaidi.
Zingatiwa. Yes.
Kwa hivyo sio tu mfikirie, oh, yoyote yule analete karatasi pale kwa suggestion box, anakuja kucomplain, anakuja kulalamika. Kwa hivyo mkimuona mnamuona ni adui. Hapana, yeye analete maoni yake, sio lazima awe ni complain analete. Hapana, pengine wakati mwingine anakuja kusema nimeona kuna fulani anafanya kazi nzuri, ama nilimuona mahali fulani mkifanya kazi mzuri, ningependa muimprove hivi na hivi.
Yes.
Anatoa maoni. Kwa hivyo msione kama mwananchi anapokuja katika kituo na karatasi yake anaweka pale, pengine kuna yule amesema vizuri, kuna mwingine amesema vibaya. Yule amesema vibaya, mkiulizwa mnafikiria kila mtu aliyeleta maneno alisema mambo mabaya. Kwa hivyo suggestion box inatusaidia sana kujua jinsi tutakavyo improve, tutakavyosaidia hii kazi iwe ya manufaa zaidi kwa maisha ya wananchi. Tumesikizana hapo?
Kabisa sir. Yes sir.
Kwa hivyo tuwe marafiki wa wananchi wa Kenya wa kona mbaya. Ingawaje kuna mmoja amelalamika hapa vibaya. Amesema kwamba anakuja anaitishwa pesa ya transport, na ila hali serikali imekupatia gari ya kuweza kutumikia wananchi. Nasema kuna askari mmoja mrefu na kuna madamu mwingine ako na miwani. Sasa sijui aliye na miwani ni wewe ama ni wewe, lakini haya maneno nitachunguza. Tunasikizana? Wamesema hii kituo kifungwe, kwa hivyo kinafungwa.
Tutawafanyia kazi hapa.
Iwe cattle dip, iwe hii ni nyumba ya ng'ombe, hapana ya polisi.
Tutajikaza afande.
Hiyo maneno we cannot accept that. Hatutakubali kabisa.
Yes sir.
Kuna yote yako na swali kabla sija toka hapa? Sergeant, iko maneno?
No sir. Thank you.
Kuna maneno?
No, no question, sir.
Kuna maneno? Haya, asante sana.
Thank you so much, sir. Yes sir. Salute.
Thank you. Haya.
Sasa itafungwa Ilundi Cattle Dip.
Yes, habari yako?
Mzuri sana.
Nani anasimamia hapa?
Na supervisor hapo kwa ofisi.
Ako wapi? Oh, sawa.
Ndio. You just make sure hizo ni nini nipate leo before siku iishe. Unajua mtu ni kama anamaliza kulipa alafu ndio tumalizane na yeye. Aya, sasa nakupigia baadaye. Yes afande.
Yes.
Habari zenu?
Mzuri.
Ah, Musyoka. Ni nini shida kwa wapi?
Amenikamata.
Habari zenu ofisa?
Mzuri.
Kuna shida?
Unajua jamaa?
Huyu ni staff wangu hapa, ni mfanyakazi wangu.
Anafanya kazi vizuri sana.
Huyu just in case kuna shida hapa pikipiki maintenance, yeye ndio anafanya.
Na hii sura unaijua?
Huyu ni customer wetu.
Hebu nielezee wewe ni biashara gani inaendelea huku around?
Nauza pikipiki, spares kidogo.
Hiyo tu ndio mnafanya?
Hiyo tu.
Kuna kasimu ushapata kutoka kwa namba ya police station of late?
Kuna simu nilipokea. Kuna bike ilikuwa imeibiwa. So tukajaribu kuitrack, tukatrack lakini tukapata kumbe hiyo track alikuwa tumeweka ilikuwa imetolewa. So tukajua ule mwenye alikuwa amechukua hiyo bike ndio ameng'oa ndio akimbia na bike.
Huyu jamaa aliweka tracker yake na tumetrack hiyo motorbike. Nasikiza, tukaipata motorbike ambaye mliuzia huyu hapa, tunaitrack tunaipata na mfanyakazi wako huyu hapa. Hiyo ndio business mnafanya hapa, si ndio?
Ai hapana, afisa, hii ni ya legit business bana.
Hapa mnauzia mtu motorbike na haya purchase. Analipa kwanza kiwango fulani, alafu hiyo nyingine mnasikizana alipe pole pole. Jamaa yani wakati ya karibu kumaliza bakisha mwezi 2 3 tena mnachora mnaiba hiyo motorbike, mnauzia mtu mwingine. Kwa hivyo ni motorbike kama 5 mnanunua alafu mnauzia watu karibu 20.
Kama huyu jamaa alinunua na hire purchase, unaona? Sasa ukinunua bike na hire purchase lazima tufuatilie. Unaona ndio ukishindwa malipo tunachukua. But hakuna mtu ati anatuma mtu achukue atoe tracker kabla mtu hajamalizana na malipo yake.
Alafu nyinyi ndio mnaweka hiyo tracker.
So hata mnajua pale hiyo tracker iko, kuitoa ni rahisi sana. Tracker ilitolewa, alafu tunapata motorbike na mfanyakazi wako.
Afisa, basi kama mlipata wewe Musyoka uliiba pikipiki.
Si ni ile pikipiki tu.
Unaona?
Afisa, fanya hivi. Kama ni Musyoka mmepata aliiba pikipiki, si abebe msalaba yake.
Alafu mbosi itakuwaje?
Aje.
Mjibu.
Umesikia? Mjibu kitu amesema.
Si unajua vile kunaendanga?
Aje afisa, moja mimi siuelewi.
Sasa wamekuuliza maswali hujamjibu.
Amekuuliza si unajua vile kunaendanga?
Fungu peke yangu kama ni kwenda tunaenda na wewe.
Afisa, kama yeye ndio mmepata na pikipiki, hapa tunafanya legit business bwana. Hakuna vile mimi naweza mtuma atoe kitu kama hiyo na niko Sasa yeye kama yeye ndio mmefanya makosa mmepata na pikipiki, akajibu mashtaka yake mbele mbele.
Mfanyakazi.